Moja. Nilikuwa naambia story ya dogi. Kuna hizi umbwa koko zimejaa Kenya. Na hizi umbwa koko watu unaonaga unacheki hivyo umbwa koko unaitupia mawe, unaigonga, unaipiga mateke, unagonga. Lakini hiyo ni opportunity kubwa sana by the way, inaweza kusaidia kuomoka hapa, kuomoka ukiwa Kenya. Na utaomoka aje na hizi umbwa koko? Unaona? Hapa hivi US wazungu wanapenda dogi kama kitu ingine, mtu wangu. Umbwa zinaachiangwa hata will mzima, kila kitu inaachiwa dogi. Wanasema nini zangu, manyumba zangu zote nimeacha hii pusi yangu, manini zangu nimeacha hii dogi yangu. Madogi zinaishi life ingine ya majuu. Mtu wangu, life maumbwa zinaishi hapa US, watu Kenya watu wanaishi hiyo maisha ni ma middle class. Juu dogi inakulanga steak, inakula na ile pesa ina spend mtu wangu, chakula umbwa inakula ni, so wazungu wako na passion sana. Na hapa hivi kuna wako na nini, wazungu wako na zile vitu wanaita rescue shelter za madogi na mapets. Hizi mapets sana sana madogi. Hizi shelter zina rescue madogi zimemistreatiwa, madogi oh, sijui msee amefungia nyumba, amefungia dogi nyumba the whole day, hajaipatia chakula. Mtu kaa hiyo akishikwa, dogi inachukuliwa inapelekwa rescue shelter. Our rescue shelter wanachukua dogi, wanaifeed, wanaitekea, wanaiosha, alafu saa ingine hata unalipia, juu unalipia, watu wanakuja wanaadopt hiyo dogi na unalipa fee kuadopt hiyo dogi. So hizi umbwa koko, watu na umbwa zao, watu wako hivi. Watu by the way hapa hivi watu wengi ukiwapatia gun uambie ua huyu msee ama uwe umbwa yako, ataua huyo msee, asiue umbwa yake. So hii umbwa ziko nini? Umbwa zimepatiwa mpaka majina, last name ya watu. Mtu unasema last name ya huyu msee ni jina ya dogi. So madogi ni vitu passionate sana kwa wazungu, na wako na hizo rescue shelter zina nini, na unakuta sasa hizo rescue shelters ziko hapa, unapata zina survive kwa sababu ya donation ya watu. So unakuta every month mtu anatuma kama 100,000 Kenya shillings isupport nini hiyo shelter ikuwe hapo, watu waandikwe kazi. So ndio nilikuwa nasema Kenya kumejaa hivi maumbwa koko, mtu wangu, eh? Ukakuwa na idea, ufikirie design unaweza nini, ujenge tu kanyumba kanini na ujenge tu nyumba twa dogi, eh? Unaenda juu hizi umbwa koko si ati ni mbaya mingi, ni vile tu mazee zina nini, zimezoea kupigwa. Ukishaanza kuipatia chakula umbwa zitakam zitakupenda. Juu umbwa zinakuwaga hivyo. Juu umbwa ukiipenda inakupenda, ukinini ukidharau inakudharau, ni hivyo. So ufungue kanini, ufungue ka nini kanyumba tu hivi, uweke hizo makeno za nini tunyumba twa dogi uanze kutufeed. Sawa, una document hiyo story yote. Fungua hata pale ka TikTok, anza kudocument hiyo story. Chukua, enda uregister non-profit. Non-profit uite rescue shelter. Hey, rescue shelter ya nini? Anza kupatia zile maumbwa zimekuja hapo manini, ma rescue, anza kuzipatia majina. Thiong'o, Hiuhu, Kamau, Atieno, ama ukitaka pia za kizungu unaweza zipatia. Lakini zipatie za Afrika ndio zikae authentic. Unaona umbwa iko hapo inaitwa Anyang nini, Nyong'o ama Hiuhu ama Thiong'o. Uanze kufanya hivyo mtu wangu na document. Sasa ni mimi nakufundisha business idea unaweza omoka nayo mtaa. Anza kudocument hiyo kitu TikTok. Na una tag USA wazungu. With time kitu utapata, watu hapa wanapenda wanyama. I'm telling you, watu wanapenda wanyama. Unaingiaga tu live, unapiga TikTok live na nini, ukiambiaga ukionyeshaga watu hizo dogi, oh, vile unasema wewe unasema maze, mimi hata niliquit kazi yangu nianze kusupport hizi dogi juu niliona maze hizi umbwa zinateseka. Unasema hata mimi kitambo nilikuwaga msee ninatesa hizi dogi, lakini Mungu akanichange akili yangu na roho yangu, nikasema hizi dogi zingekuwa watu zingekuwa zinafikiria aje? Juu zinapigangwa na mawe, watu hawazipatii chakula, zina umbwa koko zimejaa tu hivi, hazina nyumbani, hazina mtu anawapenda. So ukasema huu umejitolea muhanga, watu ukaquit kazi, uanze kutekea na dogi.
Mtu wangu umedocument hiyo story yote, eh? Unaanza kuambia, by the way, ikifika mahali unaanza kuambia hii ndio domi natumianga kila mwezi kufeed hizi dogi, kulipa rent ya hii hao, eh? Kama naweza pata msee akam anisaidie tupatane na yeye, mimi niweze kujenga nyumba kubwa zaidi, ndio nichukue nini, nichukue more, even more dogs. Fanyeni hivyo haki, mnisaidie. Na unaambia watu ukitaka ni reach kwa hii email, ukitaka ndio hii nini yangu, ingia hapo DM tuongee vile. Fungua hata nini, fungua hata mtu wangu. Sasa hapo ndio unajisettingi M-Pesa nini, njia za kureceive do na nini, but intention yako ni ya ukweli, unataka kuanza hii biashara ya kurescue madogi, mtu wangu, sawa. Ukishaanza kuzileta hivyo, unazileta, mi nakwambia hivyo, nakwambia utaona wazungu wataingia kwa DM yako, ni hivi mtu wangu. Alafu unatembea hiyo, unatembea mtaa ukionyeshaga watu nini, ukionyeshaga video za umbwa koko vile zimekonda huku mambavu zinatokea, alafu mazee unapostingi nini ma video ama picha ya dogi kama Thiongo. Thiongo unasema Thiongo nikimpata huko kwa streets alikuwa amekonda hivi. Unachukua picha ya before mpaka na mambavu hivi zinatokea na dogi nakaa imehinyerereka kabisa, imepigwa na life, alafu unaileta kwa ile kanyumba yako, unaifeed, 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 unaiweka kwa hiyo nini ka kennel nini, unaweza hata ukiezanga nini unapeleka unaleta veterinary, anaangalia hizo dogi, anaangalia kama ziko sawa, zinapewa dawa ya minyoo na nini. With the time hizo dogi zita improve na zikuwe hata dogi. Unajua hizi dogi umbwa koko hata ni dogi beautiful sana, ni vile zinakuaga zimeachiliwa. Unaifeed, unaigroom, unafanya nini, mtu wangu, unachukua before and after pictures. I promise you, nakuambia hivi, utaona support itaanza kuingia hapa ya wazungu, kwa sababu wazungu wako so passionate about umbwa na pets that hivyo ndo utaomoka mtu wangu. Utaona mpaka wazungu wameanza kusema, na useme una nini, unaanza hata, you can take visitors wakuje waone, eh? Una survey, unaona hata unatafuta shamba, unapigia watu unasema mimi nikapata mtu investor ama tu mse wa kunisaidia, eh? Anisaidie tu ni buy hii land nijenge nini nijenge house ingine kubwa ni house even more dogs. Na sasa ikue, unajua unaleta hizi dogi zikiwa zime nini, zikiwa weak na nini, unazipatia food alafu zina change zinakuwa better. Mpaka hizi dogi unaambia watu wanaweza kuja kuadopt hizi dogi. Alafu pia kuna biashara ya kuuza maumbwa kama haujui, kuna biashara ya kuuza puppies. Hizo dogi zitakuja ushazi nini uanze sengine una nini kuna vitu dogi hufanya. Ukitaka zisizae unaweza zi neuter, ukitaka zizae zinaweza kukuzalia. Pia uko na biashara side hustle ya kuuza puppies, mtu wangu. Sasa ish, mtu wangu, alafu unafanya guy ati uli rescue dogi Modhige ndio kwa koko. Modhige dogi umbwa hapo imekonda kama kitu ingine, uli rescue alafu ukakuja ukaipatia, ukukuja ukainini, ukaipatia life, ukaitreat poa, ukaipatia food, alafu ukashow hiyo dogi kuja ipate watoi, na useme unapiga story, hii dogi ilianza hivi, imefika mpaka mahali imepata watoi. Unaweza kupiga picha za uto tu puppies, mtu wangu, hata kama sio Kenya, utaanza kupata support mtu wangu. Unaingia hapo online, hapo TikTok, kuna wazungu waone hivyo, wazungu wataanza kupanda ndege kutoka America, kutoka Australia, kutoka everywhere, wanakuja kuona hiyo the first nini shelter imetengenezwa Afrika. Buda, na kama utafollow hii idea, by the way, ayayaya, ni vile mi siwezi, ni vile mi nachanua mtu, lakini hii ni idea itafanya mtu akuwe sonko. Hii ni idea itafanya mtu akuwe sonko na uondokee mashida na usaidie umbwa na uandike watu makazi. Juu sasa watu wa kunini, watu wa kupeleka dogi, wa kuangalia dogi, sasa utaanza kuandika watu, mtu wangu. Utapata pale hivyo kuna mpaka watu wako na monthly contribution. Kuna mtu amekupatia credit card yake ina charge every month. Eh? So Mtu wangu, hivyo ndio wewe uliomoka, but pia uko na unafanya kitu mzuri sana. Unachukua zile umbwa but badala ya kuzitesa una educate watu about umbwa. Juu umbwa ni kitu ingine wanasemaga man's nini, doggy ni man's best friend. Sasa hapo mtu wangu, na hivyo ndio utaanza kueducate watu about kupenda umbwa. Ukiona uko na umbwa yako na imekushinda kunini kulea, niletee umbwa, nitakulelea. Na au unaanza kuadoptisha, unaambia hizi umbwa zikikuwa sawa, unajua umbwa ikishapewa chakula ipendwe nini, ina change. Ikisha change inakuwa mara mingi inakuwa nini, inakuwa ready kupelekwa nyumbani. So unaambia una nini watu na hizo unaweza watu, mtu akitaka akuja chukue dogi nini na masonko. So una deal na masonko juu masonko ndio wanachukuanga dogi wanazipeleka ndani ya nyumba na wamejaa pia Kenya watu wa manini. Ukishaanza hata uende uone sijui unachukua tu poodle tu schnauzer na nini, uto tudogi to white white ndio watu wanapenda sana. Ah, boss, na usiseme hukuchanuliwa. Na kama ukitumia hii idea tafadhali, unanijua na umenisikiza, aki Mungu atakubariki. Lakini ukikataa hata kuniangalia umwambie mtu wangu kunywa kachai ulinichanua. Ah. Na ni hivyo by the way, mimi nimekuchanua for free. Nimekuchanua for free. Mtu wangu, usiseme hukuambiwa. The same thing ukiwa Kenya, zile shida unazionaga kama wewe ni ule mtu unachapanga maumbwa, pengine calling yako ni kuanza kitu kaa hiyo, lakini unapataga ukipata home kuna ile shida inakusumbuaga sana. Hiyo mtu wangu ndio inaweza kuwa calling yako. Hapo ndio pengine God anajaribu kukuita, anakuita hiyo calling ufanye hiyo shida inakusumbuaga, hapo ndio pesa yako iko na hapo ndio livelihood yako iko. Na nimeongea sana na hata sikuwa nilikuwa tu naingia hapa ndio ni nini. Hopefully by the way nimechanua mtu mtasaidika, but yeah, ni hapo tu, ni hapo tu. Mu nini sana juu mi nilisaidiwa sana nikiwa myangi ni msee. Mimi ni product ya watu kunisaidia, watu hata sijui. Watu wengi hata mimi siwajui, but hopefully imekusaidia. Hivyo tu angalia kashida kako mtaa, uone, angalia shida iko mtaa yenye unaweza tatua. Hiyo ndio inaweza kuomoa. Juu unaona sasa hiyo biashara ya nini, hii biashara ya kunini ku home hizi pets unazileta kwa shelter. Wazungu akishaanza kuja hapa, mtu wangu, hivyo ndio milango zako zinafunguka. Ukitaka kwenda interview kupata visa rahisi sana. Ai, mtu wangu, ingia visa pale, uambie mzungu ile kazi unafanya ya umbwa hapa. That is the biggest tie unaweza kuwa nayo. Uambie mimi kazi yangu ni hizi dogi. Mimi nimeenda kusoma vile watu wanafanya hii kazi US, juu zimejaa hapa animal shelter. Ndio nichukue hiyo knowledge ni come ni implement hapa na ni inspire watu waache kupiga umbwa, waanze kutekea umbwa. Mtu wangu, hata huyo mtu wa embassy anakufanyisha embassy atakuuliza M-Pesa yako ni gani, juu pia mimi nataka kusaidia. Nitumie M-Pesa yako juu pia mimi nataka kukusaidia. Haya, si ni hivyo watu wangu? Nitakuja na testimonial. Ah, ni hivyo. Na sasa hii uko kwa nini wanasema hii wanaita nini, social capital. Social capital ndio hii hapa. Social capital ni design unaweza piga video ionekane na watu by the way. Na hapo ndio utaomokea. Juu watu watanini, watu ukinini hivyo utapata tu wase mtasaidiana nao. Haya haya watu wangu. Na ni hayo tu. Ni hayo tu. Sikuwa na mastori mingi. Sikuwa na mastori mingi. Kuna mtu ako na parting shot. Kuna mtu ako na parting shot. Ama maswali za mwisho mwisho.